Kusalimu katika jina la Yesu. Ninayo mambo matatu ambayo ninataka kumshukuru Mungu pamoja na wewe katika mchana wa leo. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu kwa sababu amenionekania sana katika maisha yangu tangu nilipokuja CAG nikiwa nimechoka sana. Mungu alinifanyia muujiza wa ajabu nikitokea madhabahu hii hii, akanitoa sehemu kama baba alivyonitabiria, nikavuka kwenda sehemu ya pili. Na baadaye jambo la pili ninalotaka kumshukuru Mungu, mwezi wa tatu nilipata ajali ya nyumba yangu ilipigwa na upepo, mvua kali ilitokea na upepo, nyumba yangu ikadondoka. Inaanguka nyumba, watoto walikuwemo humo, tulikuwa tumehamia tuna kama miezi miwili. Ile nyumba ikadondoka. Mama akanipigia simu kama mchana, ananiambia nimetoka, nimempeleka kijana hospitali, nimerudi nakuta nyumba iko chini. Nikamwambia ni nini kimetokea? Sikuelewa. Nikamwambia niache, akaniacha, nikatulia kama baada ya masaa mawili nikampigia simu tena, kuna nini? Akanieleza. Nikamwambia basi Mungu ni mwaminifu, hatutapanga tena, Mungu atafanya muujiza, atatuvusha tu kwa vyovyote. Akatoka, familia akaihamishia kwa dadangu, wamekaa pale kama mwezi mmoja. Nikarudi mimi hapa, nikawa na safari ya kwenda Dar es Salaam, nikaja mpaka kwa baba, nikamweleza baba, nyumba yangu imeanguka. Ase, sikuelewa, lakini baba akaniambia Mungu yupo, akanitia moyo. Nikamwambia baba, nimeleta sadaka yangu ya kumshukuru Mungu mikononi mwako, nimshukuru Mungu na wewe ukiwa unasikia kama nini ya kumshukuru Mungu kwa kile kilichotokea. Nikatoa sadaka yangu kwa baba, akaniombea. Baadaye nikaiacha pikipiki yangu humu ndani, nikaelekea Dar es Salaam. Nikaa Dar es Salaam kama wiki moja, baadaye nikarudi, nikapita hapa nikamkuta baba amekwenda Bukoba kwenye mkutano. Nikapitia pikipiki yangu hapa, nikarudi nyumbani, baadaye nikarudi kazini. Nikamshukuru Mungu, lakini baadaye kilichotokea, Mungu alinitengenezea njia mahala ambako nilikuwa nimekata tamaa. Nyumba yangu ilijengwa kama baada ya wiki moja mbili, watoto wakarudi kwenye nyumba ile tena. Haleluya. Nikarudi mle, hata kama sikuwa kwenye ubora ule, lakini nilirudimo na niko pale mpaka leo. Kwa kawaida leo kuwepo mbele zako na mbele za baba yangu Mzee Kanyambo. Nampenda sana mzee huyu. Nafika sehemu naona aibu hata kumpigia simu. Nashindwa nimwambie nini, naogopa kwamba mzee nikimpigia simu nitamwambia nini katika muonekano wangu huu. Naogopa, nasema Mungu wewe utanitunza, utajua namna ya kufanya, na nyamaza kimya. Napata salamu zake nyingi. Mzee analalamika upigi simu, naogopa. Nasikia moyo unaogopa, basi nampigia mzee namwambia nini? Lakini Mungu atanifanyia muujiza. Ila nikifika ninakuja kwa baba, namuona vile nilivyo, basi ananibeba hivyo hivyo. Amen. Mungu akubariki, akutunze, awe pamoja na wewe. Karibu sana kwangu, niko Shumu ya Hongera, niko Mwanza hapo ndo nafanyia kazi. Mungu amenifanya kuwa hivi unavyoniona, namshukuru na Mungu akubariki. Jana nimeingia humu, mama akaniambia, Abisai utachoka. Maana nilikuwa siku hizi nimepewa na mwani, macho yangu mabovu, nyumbani kwa hivi.